Bibi, afadhali nimekukuta. Shoga, amka.
Shikamoo mama.
Sina shida, shikamoo yako. Naomba hela yangu ya mchezo.
Mama, nivumilie siku mbili.
La, siwezi kukuvumilia, nipe hela yangu ya mchezo. Wakati ulipopokea hela ya mchezo ulikuwa unaona furaha. Sasa hivi kutoa hutaki. Nipe hela yangu ya mchezo.
Biashara ngumu sasa hivi mama.
Kwako wewe ngumu, sio kwangu mimi. Naomba hela yangu ya mchezo.
Mama, nivumilie mama yangu.
Nakwambia sikuvumilie mama, tafadhali nipe hela yangu ya mchezo. Kwenye kula ulikuwa unaona raha. Kutoa sasa hivi hutaki. Nipe hela yangu ya mchezo.
Unajua matatizo ya nyumbani kwangu.
Ya kwako wewe. Wewe ndio mwenye matatizo, sisi wenzio hatuna matatizo.
Hayo kuna nini hapa? Wewe sina kuuliza wewe, kwani vipi hapa?
Nadaiwa.
Bei gani unadai?
Nadai shilingi 10,000.
Sasa 10,000 tuenda kucheza na watu kelele bure tu hapa.
Afadhali. Wewe ulikuwa unaiona ndogo shilingi 10,000.
Asante mume wangu kunilipia.
Wewe, unatoka wapi? Unatoka wapi? Eh? Unatoka wapi?
Wewe nenda.
Unatoka wapi? Mama, twende.
Haki ya Mungu, usipoyaona ya Firauni utaona ya Musa. Hivi Victor leo kapata wapi hela? Amefanya kazi gani? Ina maana akapata dili gani hilo la kumuingizia hela kiasi hicho mpaka kunilipia mimi 30,000? Sijawahi kuona mpaka tangu miaka kadhaa iliyopita.
Shemeji.
Shemeji.
Sasa hivi.
Salama shemeji.
Victor nimemkuta.
Ametoka shemeji.
Mungu wangu.
Kuna nini mbona sikuelewi?
Victor shemeji amenichukulia pesa zangu zote ameondoka nazo. Na kwamba ameingia ndani kwangu ameondoka na begi langu la pesa zote amekimbia nazo.
Kiasi gani cha hela?
Shemeji, siwezi kuhadisia, ni pesa nyingi sana. Ameelekea wapi?
Ameelekea huku.
Huku au huku?
Yaani hata sielewi. Ndio maana imekuwa rahisi kutoa ile hela. Nilishangaa huyu kafanya kazi ipi? Ila hakula tu kutoa humo ndani mtihani. Sio atakuwa ameiba kiasi gani cha hela.
Nini? Nini? Kitu gani? Kitu gani?
Shangazi yule ndo amemuibia hela Fei.
amefanya nini? Amefanya nini? Eh? Sina kuuliza wewe.
Yule amemwibia hela Fei shangazi.
Zinakuhusu? Unaishi kwao? Sasa kitu gani? Twende.
Oya. Oya.
Mm.
Njoo basi.
Wewe.
Oya, shwari.
Sawa. Niambie.
Oya. Sema nini mwanangu?
Mm.
Kuna jamaa anamuulizia. Huyo jamaa mwokota makopo kibonge kibonge hivi. Ana vindevu vindevu fulani havijaishaisha na vinywele fulani. Yaani ukimwona kama ndondocha ndondocha hivi kibonge, yani kibonge fulani hivi.
Mm. Sasa sio. Wewe unamfahamu mama mmoja maarufu sana hapa mtaani kwetu? Mm? Huyo mama anauza vitumbua. Alafu ana watoto hao watatu. Kibonge! Unamfahamu?
Ah, huyo mimi simjui.
Sasa wewe kushindwa wewe kunifanya mimi kuweza. Jibu la swali lako.
Oya wewe, vipi mbona unayumba?
Ah, fresh blaza.
Sikizeni madogo. Mimi nina shida mwanangu. Sawa.
Yo.
Kuna jamaa mmoja namtafuta mwokota makopo kibonge kibonge hivi. Sawa? Kibonge kibonge jinsi alivyo. Kibonge kibonge afu ana vinywele vinywele fulani hivi, vindevu havijaisha huku nywele kama kaso. Yaani alivyo kama ndondocha ndondocha ukimuona. Anaokota makopo yani daily ndo shughuli zake. Nyie bibi mnamjua mwanangu anapokaa.
Sasa mimi sijui anapokaa. Sema sasa huyo mtu kwangu mimi sio mgeni sana machoni mwangu. Namuonaga unaga sana anapita mitaa hii.
Maeneo haya haya, si ndio? Ndio maana muona mimi nimetoka huko nimezunguruka mama nije niwaulizie.
Jamaa mwenyewe alipita tu nyumbani kwetu akaenda. Si
Yani hii ndo mitaa yake hiyo.
Sema naona kama mnazingua hivi.
anapiga misele sana yule, unajua.
Nyie mtakuwa mnamjua.
Tunamjua si bonge bonge hivi.
Mnamjua sana yani, mnamjua hadi kwake,
Tunamjua.
Ah, mimi
ndio?
Ndio.
simjui hivyo, mimi namuonaona tu hata kwa sipajui.
Sasa mbona kama mnapishana unayumba yule anasema kwamba anamjua wewe mjui.
Mimi sipajui labda huyu.
Ah, mimi sipajui. Labda cha kukusaidia bro, kwa sababu bado uko kwenye misele. Na mimi naweza kukutana naye.
Da?
Sema unakaa sio mtu mzuri.
Nataka uniambie yule kijana ni nani? Wewe ni mtoto gani usiyesikia?
Shangazi, nisamehe.
Nataka uniambie yule kijana ni nani?
Shangazi, mimi yule nina mahusiano naye.
Mwanamume asiyekuja nyumbani, asiyejitokeza nyumbani, kwani hajui kufuata taratibu eh?
Shangazi ana matatizo yule.
Hata kama na matatizo, taratibu lazima azifate. Mwambie afate taratibu.
Tamwambie.
We mama vipi? Usinitolee macho, toka. Toka basi. Mambo yetu tuna mambo yetu tunatetea mambo ya kichawi chawi hapa. Watu wana feeling zao.
Kunywa. Mimi nitalipa. Kunywa. Kunywa unachokitaka. Kula unachokitaka.
Mimi utaongeza.
Sawa. Kunywa pombe.
Haina shida boss.
Kunywa, kunywa. Pesa sio tatizo. Hapa tatizo matumizi tu. Haya. Kunywa, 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 kunywa. We kunywa.
Kwa hiyo umefikia wapi?
Sifikia popote. Ndio maana nikuta niko kwenye hali kama hii.
Na nyumbani kwake hujakuta mtu yoyote?
Hayupo. Na mke wake anasema ametoroka, ameondoka, wala hajui wapi anaelekea.
Wasije wakawa wanataka kukuchezea mchezo mchafu Fei. Iwezekani vipi Victor aondoke alafu mke wa Victor asijue mumewe wapi amekwenda?
Victor ametoroka na ameitelekeza familia kabisa.
Victor mtu wa ajabu
sana tu. Yaani sikutegemea kabisa kama anaweza kunifanya kitu cha kinyama namna hii. Victor. Sijui leo watu nikija kuonana nao itakuwaje. Na watapokuwa wanahitaji pesa zao. Si utaniua mimi maskini jamani.
Lakini Fei, usilaumu sana. Sawa. Fahamu kila linalomtokea mwanadamu Mungu ameruhusu litokee. Na ndio maana hili limekuja juu yako. Mungu huyo aliyeruhusu wewe uibiwe hizi pesa za watu na Victor, ndiye Mungu huyo huyo atakaye kupigania pindi matatizo yatakapokukuta.
Unajua Mungu pia anatakiwa atazame. Nikiangalia maisha yangu mimi toka nazaliwa mpaka hapa ni hivyo hivyo tu. Afa kuja kuongeza janga lingine kubwa kama hili.
Mimi naamini Mungu atakupigania.
Ngoja naamini hivyo.
Yaani katika siku ambazo nimeenjoy, leo nimeenjoy. Maana kuna sehemu imefika sijui lugha gani ile nimeongea. Maana Kiarabu si Kiarabu, Kichina si Kichina. Nani alikufunza?
Mimi mwenyewe tu.
Wewe mwenyewe tu? Sio bibi. Na ni pesa ambazo nakupa
Ni halali kabisa.
Mm. Kwa ajili ya kesho.
Ah, haina shida.
Shangazi, huyu ndio yule rafiki yangu
Eh, yupi?
yule tuliyekuwa tunaongea juzi.
Eh,
Ameona aje kwanza ajitambulishe mwenyewe kwa sababu kwa sasa hivi ana matatizo kidogo. Kwa hiyo mpaka pale atakapojiandaa ndipo atakapokuja kujitambulisha afahamike na ndugu yote. Faisal, huyu ni shangazi yangu.
Yeah. Ah, mimi nashukuru kukufahamu shangazi.
Nashukuru na mie pia, lakini mi nakufahamu wewe, si ndio yule muokota makopo?
Eh.
Ah, nakufahamu. Karibu sana. Hebu mtafutie kinywaji mwenzio,
Aya.
mtafutie kinywaji, hata maji.
Hauna shangazi.
Kila kona mimi naonekana chokora, kila kona mimi jamii inanitenga.